Kutoka kiwanda cha kutengeneza SIM card, naitwa Frank Godfrey kutoka Tanga. Kiwanda kikubwa cha Smart Card kimewekezwa ndani ya mkoa wa Tanga, ambapo kitasaidia serikali kuondokana na changamoto ya kuagiza kadi kama NIDA, kadi za leseni, kadi za ATM nje ya nchi na hivyo kuokoa fedha nyingi za kigeni. Akizungumza na wanahabari, mkuu wa mkoa wa Tanga Omar Mgumba mara baada ya kutembelea kiwanda hicho cha kutengeneza Smart Card amesema kuwa kiwanda hicho ni kiwanda cha kwanza hapa nchini cha kutengeneza kadi na kiwanda cha pili Afrika katika utengenezaji wa kadi, ambapo kipo kwenye majaribio ili kuanza uzalishaji, na hivyo kitakapoanza uzalishaji kitaisaidia serikali kuepukana na changamoto ya uagizaji wa kadi hizo nje ya nchi na hivyo kuokoa fedha nyingi za kigeni kwenda nje. Kwa upande wake, mwekezaji wa kiwanda hicho Rashid Hamud Liemba amesema kuwa kiwanda hicho kitasimama endapo kitapata oda za kutosha, kwani kiwanda hicho kitasaidia sana kuleta fedha za kigeni hapa nchini, ambapo kitakapoanza uzalishaji vijana zaidi ya 150 watapata ajira kwenye kiwanda hicho.
Na hii ni kuja kufuatilia utekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ya kutaka kwamba Tanga irudi kwenye hadhi yake ya viwanda. Sasa alitoa maelekezo kadhaa na tumeweka mazingira mazuri kwa ajili ya kuvutia wawekezaji, na moja ya matokeo hayo ndio uwekezaji huu ambao kiwanda hichi cha kipekee katika Afrika Mashariki, na katika Afrika viko viwili tu, kiwanda hiki na kingine kiko South Africa. Zaidi ya hapo viko China, Ulaya hususan Italy na nchi zingine zilizoendelea. Kwa hiyo nilichokiona kiwanda hichi kwamba kwanza nimpongeze sana mwekezaji kwamba kuja kuwekeza katika mkoa huu wa Tanga, kuwekeza Tanzania kwa kuwepo kwa kiwanda hichi. Lakini pia nimeridhishwa na maendeleo ya kiwanda hichi kwa sababu wako kwenye hatua za mwisho kwa ajili ya kuanza uzalishaji, kama tulivyoshuhudia pale kwamba wako kwenye majaribio ya kutengeneza kadi hizi za kimtandao, electronics card, ambazo kama tulivyoziona za NIDA, kama tulizoziona driving license na kadi kama hizo. Kwa hiyo uwepo wa kiwanda hichi itakuwa ni moja ya jitihada za Mheshimiwa Rais katika ujenzi wa viwanda, kutengeneza ajira kwa Watanzania. Uwepo wa kiwanda hiki itakuwa ni suluhisho la kudumu kwa ajili ya kutumia fedha nyingi za kigeni kuagiza kadi hizi kutengeneza nje ya nchi. Kama kwa sasa NIDA wanatengeneza nje ya nchi, driving license labda tunatengeneza nje ya nchi, lakini kwa kuwepo kiwanda hichi manake vyote hivyo sasa vitatengenezwa ndani ya nchi yetu, vitatengenezwa hapa Tanga, itakuwa ni ajira, itakuwa ni uchumi kwa taifa letu. Kwa hiyo nitoe wito kwa wadau wote ambao wanategemea kazi zao kwa ajili ya kadi kama nilivyotaja hizo chache, kwa mfano wenzetu wa driving license, TRA kwa maana nyingine, wenzetu wa mamlaka ya vitambulisho NIDA na wengine wengi, kuja sasa hapa Tanga kuonana na kiwanda hichi, badala ya kupeleka tenda hizo nje ya nchi, wazitengenezee kadi hizo hapa hapa Tanzania kwa ajili ya kuokoa uchumi wetu, kuokoa fedha za kigeni na kuendelea kutengeneza ajira nyingi zaidi kwa Tanzania, lakini hasa kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan katika ujenzi wa uchumi wa viwanda.
Nina furaha kubwa sana kwa mkuu wa mkoa leo kuja kunitembelea, na nashukuru sasa hivi waandishi wa habari mko hapa, mtusaidie na nyinyi kututangazia soko hili lipo, vitambulisho tunatengeneza hapa, kadi za benki tunatengeneza, NIDA tunatengeneza. Tunaomba serikali itupe help ya kutupa oda tu. Sisi tukishapata oda zikiwa nyingi ndio kila kitu kitafanyika hapa. Hilo ndio ombi langu kwao. Kwa sababu hivi viwanda viko viwili, kimoja tutakwenda sasa hivi kukiangalia. Hichi kiwanda ndio kwanza kinaanza, lakini kitakuwa na ajira sio chini ya watu 90. Lakini kule tuna watu ajira pia vile si chini ya watu 70. Kwa hiyo si chini ya watu 150 humu ndani watapata ajira. Lakini kikubwa zaidi, kiwanda hichi kitaleta hela nyingi za kigeni. Kwa sababu biashara kubwa tunaoifanya, tunapeleka hela zetu nchi za nje kununua vitambulisho, kununua kadi za NIDA, kununua kadi za benki. Lakini sasa hivi tunatengeneza kwenye nchi yetu. Kwa hivyo huu ni ufahari kwetu sisi.
Lakini kikubwa zaidi, ajira zitakazopatikana hapa, hizi ajira 150 Tunaamini 2/3 ya ajira hizi zitawanufaisha watu wa Tanga kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo tunaamini watu wa Tanga watapata ajira, hilo la kwanza. Lakini halmashauri ya jiji la Tanga itapata service levy, hilo ni kitu cha pili. Lakini serikali yetu pia itapata revenue kulingana na mapato yatakayopatikana hapa. Kwa hiyo TRA itakusanya mapato. Lakini mji sasa utazidi kuchangamka kutokana na uwepo wa kiwanda hiki. Kwa hiyo hii ni faraja kubwa kwa mji wetu wa Tanga, na ni shukrani kubwa kwa Mheshimiwa Rais kwa kuifungua nchi na kuweka mazingira rafiki kwa wawekezaji hawa na kuiona kwamba Tanzania ni mahali salama pa kuja kuwekeza, kwa sababu usalama upo, lakini mazingira ni rafiki na ni wezeshi kwa ajili ya kuwekeza Tanzania. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kufungua milango na kuyawezesha mazingira ya Tanzania na Watanzania kuweza kupokea wageni kuja kuwekeza katika nchi yetu.